Okay, wana Vumbua TV, karibuni sana katika Vumbua TV studio zetu. Kwa muda mrefu tulikuwa hatupo hewani, leo tunaingia na kuleta breaking news information. Habari tulioleta leo ni habari nzuri kuhusiana na Mayele pamoja na Inonga. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Fabric wa Vumbua TV. Hawa ni watu ambao walikabana sana siku ile ya Jumamosi, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Mayele akiwa mchezaji wa Yanga, Inonga akiwa beki na mchezaji wa Simba Sport Club. Hawa wachezaji bwana, kabla mpira waliongelewa na baada mpira walionyesha kwamba wanakabana kweli, na wachezaji hao walianzia Lubumbashi kwao Kongo wakiwa ni maadui kwenye uwanja, lakini nje ya uwanja ni watu ambao wanapendana na ni marafiki na wanachati kabisa. Okay, kwa habari tuliyoipata ni habari nzuri sana. Tega sikio na sikiliza vizuri kwa makini dakika moja inayokuja hii, nikiongea kuhusu National Al Ahly, timu ya Misri, Egypt, huko timu kubwa ndani ya Afrika ambayo imechukua makombe mengi ya klabu bingwa Afrika na timu tajiri ndani ya Afrika. Ni timu ambayo iliwahi kumchukua Miquissone Luis wa Simba Sport Club mwaka jana kwa bilioni 2.7. Leo wanamtaka Inonga ndani ya Simba, afu Yanga kule wanamtaka Mayele. Habari imekuwa ni breaking news ambayo TV zingine bado hawajajua. Sisi tukiwa karibu na viongozi wa Simba na Yanga chini ya carpet tukiitoa kwa mara ya kwanza kabisa. Hao watu inaonekana kwamba bado wanahitajika na timu kubwa hiyo, lakini tetesi ni kwamba watu vijiweni wakawa wanajadili kwamba je, mpira wa Bongo utaenda wapi kama wachezaji kama hao wazuri Simba na Yanga wanaweza kuwauza, sisi tutaendelea hadi lini? Lini tutakuja kumfunga National Al Ahly ili tuje tupate kombe la Afrika? Lakini mwenye pesa anaongezewa siku zote, mwenye pesa sio rafiki yako, mwenye pesa anavuruga kitu. Sasa katika dabi hiyo bwana, imeeleweka kwamba Wanavumbua TV tumejiridhisha kwa habari hizo kwamba ni tetesi, bado dirisha kubwa lijafunguliwa ambalo litaamua sasa kuje Mayele ataenda au Inonga ataenda.